Kesi ya ulawiti na ubakaji kwa kundi inaendelea leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma kwa mashahidi wa upande wa Jamhuri kuendelea kutoa ushahidi wao. Wakati kesi hiyo ikiendelea, mahakama hiyo imepokea malalamiko ya jinai ya Paul Kisabo, mkazi wa Arusha, anayetaka kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mtu aitwaye Fatma Kigondo anayedaiwa kuratibu na kufanikisha tukio hilo la ubakaji na ulawiti. Malalamiko hayo yamefunguliwa chini ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambapo mlalamikaji anawakilishwa na wakili Peter Madeleka.
Fika hapa tangu saa 2:30 asubuhi kama ilivyo utaratibu wa kimahakama kwa ajili ya kuitikia wito na shughuli za kimahakama, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote kutoka mahakamani tumepewa na wahusika kwamba shauri hili litaanza kusikilizwa saa ngapi. Lakini kimsingi mteja wetu Paul Kisabo ametimiza wajibu wake kisheria na kikatiba kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinafuatwa na zinalindwa. Kwa maana kwamba chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo nimekwisha kuitaja kinamtaka mtu yeyote ambaye anazo taarifa za kufanyika kwa tukio lolote la kijinai kinyume cha sheria aje atoe taarifa zake za malalamiko kwa hakimu. Kwa hiyo amefanya hivyo. Lakini pili, chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Na kifungu cha ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba inampa wajibu mtu yeyote kuhakikisha anachukua hatua pale ambako anaona sheria zinavunjwa.